Tushauriane. Leo naona vitu vinatokea kwa wingi na watu wananyamaza kimya. Dunia tunayoishi kwa sasa imejaa uongo, uongo na fitina na uoga. Siku hizi watu wanaogopa kusemesha ukweli kwa sababu wanaogopa. Wameachia uongo utawale dunia mzima. Wapendwa wana wa Mungu, nataka nimuongelee ule nabii mkuu. Anazidi kupotosha wana wa Mungu, anazidi kupotosha kondoo. Biblia inasema ya kwamba hakuna kitu kingine cha kuabudiwa kama sio yeye Mungu aliye juu mbinguni. Angalia nani? Nabii mkuu anataka kuabudiwa kama Mungu. Kuna ule jamaa amejitokezea Kenya eti yeye ndo Yesu. Kuna mfalme mwingine Zumaridi anataka kuabudiwa kama Mungu. Je, wenyewe wanaabudiwa nani? Wanaabudu nani? Kwa nini wanazidi kuwapotosha wana wa Mungu? Amkeni! Kwa nini mnazidi kuabudu watu kama wewe? Wa kuabudiwa ni mmoja, Mungu aliye juu mbinguni ndio wa kuabudiwa. Hakuna kitu kingine cha kuabudiwa. Lakini siku hizi wanaabudu mtu kama ni Mungu wao, wanaabudu ng'ombe kama Mungu wao, wanaabudu mti kama Mungu wao. Msikubali shetani awatawale. Ni muda wa kumkemea ashindwe. Ndugu yangu, mtaamini ikitokea kama yale yaliyotokea kule Brazil, ndio mtakubali kama Mungu yupo? Wana wa Mungu, mimi natoa ushauri kwa bure, natoa mafundisho kwa bure, mimi naombea watu kwa bure, kwa sababu nguvu nazotumia na pumzi za kuongea Mungu aliye juu mbinguni ndo alinipa. Sijamlipa hata senti 5. Nimemkabidhi moyo wangu autawale na mwili wangu autawale vile vile. Wachungaji wa uongo wapo kwa wingi na wanapotosha watu wengine. Wengi wanafundisha mtolee Mungu tabarikiwa. Na huyo mtu anasema mtolee Mungu tabarikiwa, na yeye anataka kubarikiwa, sina yeye atoe abarikiwe kama mtu mwingine, kwa sababu yeye sio Mungu anayebariki watu wengine. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, amkeni, amkeni. Shetani anaabudiwa hadharani. Wanaojifanya wanamwabudu Mungu wanaogopa. Sidhani kama umeitwa na Mungu unaweza kuogopa. Unaogopa kufa? Wanayeogopa kufa ni wale wanatumiwa na shetani. Mungu aliye juu mbinguni anatupenda sisi wote. Tufanye kazi tulivyoagizwa. Ndugu yangu, mahali ulipo popote, usikubali kumwabudu mtu kama wewe, na usiogope binadamu kama wewe. Ogopa dhambi, penda watu, mheshimu Mungu. Lakini siku hizi eti teknoloji zimekuja, watu wanaabudiwa kama Mungu, wanapigiwa magoti kama Mungu, alafu wanaanza kujionyesha wenyewe eti wenyewe ndio wafalme.
Wengi wanayeabudu watu wengine wanaweka tamaa mbele. Sana sana huo mchungaji sijui nani, nabii mkuu. Nabii mkuu, waimbaji wengi kwa sababu wanajuana naye, wanapokutania wanaenda kwake, eti anawabariki hela. Nikuchangie milioni 10, chukua. Nikuchangie milioni ngapi, chukua. Chukua gari, mimi nimekuja, mimi ndo nabii mkuu. Yeye ameagizwa na Lucifer. Hela, mali anapewa na Lucifer aje kupotosha watu. Na kutokana na watu wanaweka tamaa mbele, wakienda kwake anasema, oh baba tubariki. Yes, sio anawabariki, unabarikiwa na Mungu aliye juu mbinguni. Yeye yule anawapotosha, atawabariki vipi? Amejibariki yeye? Kama yeye ndo anawabariki, anajua siku zake za kufariki, anajua ya kwamba akilala leo kesho ataamka. Ndugu zangu, nabii mkuu asiendelee kuwapotosha. Uangalie sasa watu wanajitokezea, wanayoitwa na shetani. Ni watu wanajifanya nganga leo. Ni watu wanajifanya dunia ni ya kwao. Ni watu wanajifanya kila jambo wakiongea linasikika mahali popote. Wanayotumia mapepo wanajiweka juu sana. Hakuna kitu chochote cha kuabudiwa kama sio Mungu aliye juu mbinguni. Watu wengi wanapotoshwa kwa sababu wanaona wanafanya miujiza. Ngoja nikwambie, Zumaridi, mfalme Zumaridi wa shetani, nabii mkuu wa shetani, jinsi wanafanya, wako vyuo vikubwa. Wanatumikia shetani, wako wanazidiana nguvu kwa nguvu. Yule anayetoa watu wengi, anayetoa kafara watu wengi, anapata nani nguvu nyingi kuliko watu wengine. Sisi tunaruhusu Mungu atutawale na Roho Mtakatifu atuongoze, lakini wenyewe wanaruhusu shetani awaongoze na mapepo awatawale. Halafu watu wengi wakisema sema fire, watu wanadondoka hapo, eti ni miujiza ya Mungu. Wakati yale mapepo walionao, yale mapepo walionao yanaangusha yale madogo, wale mapepo makubwa ndio wanaingia kwao, wanawaangusha chini. Ndio wanafanya hivi. Sasa watu duniani wakiona watu wanaanza kuanguka, wanaanza kutoa ushuhuda wa uongo kwa sababu wameweka tamaa mbele, eti wametumwa na Mungu, miujiza imefanyika. Hapana, sio miujiza, wanawapotosha. Hakuna kitu kingine cha kuabudiwa kama sio Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni aliyotuumba. Unamwabudu Zumaridi amekuumba? Zumaridi amezaliwa? Unamwabudu nabii mkuu amezaliwa? Sasa watu wengine nimeona ya kwamba wanataka kujifananisha kama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu amepewa nguvu na Mungu na Baba yetu aliye juu mbinguni. Uwezo na mamlaka amepewa. Sasa hao wanataka kujifananisha kama ni Yesu, wamepewa nguvu na shetani, kwa sababu shetani anataka kujifanya Mungu wa dunia. Nawaonea huruma sana. Nawaonea huruma sana wana wa Mungu. Nawaonea huruma sana. Zumaridi nabii mkuu, sio hao wenyewe tu. Sikiliza niwaambie ukweli. Yoyote anajua ameenda kwa nabii mkuu, awe ni mwimbaji, awe ni mpiga muziki, awe ni mtu anafanya comedy nini, wale wanajua sehemu wanakutania.
Anawaongezea nguvu za giza, anawaongezea mapepo, eti anawabariki. Wewe nabii mkuu, acha kupotosha watu. Wewe huna nguvu za kubariki mtu, huna nguvu za kuponya mtu, una nguvu za kupotosha. Wewe unajidai una nguvu. Ningependa nipate namba yako nizungumze na wewe, kwa sababu huna nguvu za kubariki watu, una nguvu za kupotosha, kwa sababu umeagizwa. Umeagizwa uweze kurudisha watu nyuma, eti waabudiwa kama Mungu. Hawakuabudu wewe. Ukianza kusema wakuabudu wewe, wanaabudu shetani. Wewe ni jini mtu, Zumari ni jini mtu. Wale wanakuja kwako unawaongeza mapepo, huwabariki hata kitu kimoja, unawapotosha. Sasa watu wengi wanakukubali kutokana na mazingira maskini ya Mungu. Umaskini unaponza sana. Binadamu wa sasa wakisikia sehemu wanapewa.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.